Mojawapo ya sababu alizokamatwa Askofu Machumu juzi, alikamatwa juzi tukiwa Mangida huko jimbo la Singida Kaskazini, ilikuwa ni kusema huyu mama amekataliwa na Mungu. Na mimi nilihudhuria mahojiano yake na polisi. Polisi wako walishikilia sana hilo kwamba sasa wewe unasemaje amekataliwa na Mungu? Uleti ubaguzi hapo? Wewe unasema huyu rais, huyu mama ni Mzanzibari, huwabagui Wazanzibari wewe? Sasa ndugu zangu, nianze na hii habari ya udini. Samia ni rais wa nchi hii. Ni rais wa nchi hii. Matendo yake kama rais, matendo yake kama rais yanatuathiri sisi wote. Tuwe Waislamu, tuwe Waislamu wenzake, tuwe Wakristo wa dhehebu lolote lile, au tusiwe na dini. Matendo yake kama rais yanatuathiri sisi wote. Tunapomsema majukwaani, tunamsema kwa sababu matendo yake yanatuathiri. Yakiwa ni matendo ya ovyo yanatuumiza, yakiwa ni matendo mabaya yanatuumiza. Uwe Muislamu mwenzake, uwe Mkristo wa dhehebu lolote lile, usiwe na dini, uwe kabila lolote lile unalotaka kuwa, matendo ya rais yanakugusa. Hakuna ambaye haguswi na matendo ya rais. Kwa sababu hiyo, tunapomsema, kabla hajawa rais au makamu wa rais, nani alikuwa anahangaika na Samia Suluhu Hassan? Kwanza, nani alikuwa anamjua? Nani alikuwa anamjua? Mimi nilikuwa namjua kwa sababu tulikuwa tunakaa wote bungeni, tulikuwa kamati moja, naelewana? Lakini umma wote huwa mlikuwa mnamjua. Leo kila mtu anamuita mama, utafikiri nyie wote hamna mama zenu. Mie nikimuita Mama Abduli watu wananuna. Nikimuita Mama Abduli watu wanasema simuheshimu. Yule sio mama yangu, sio mama yako wewe, ni mama wa watoto wake. Na mimi nafahamu mmoja anaitwa Abduli, aliniletea rushwa nyumbani kwangu, nikaambia shenzi, kahonge wanaohongeka. Sio mama yetu, ni mama wa watoto wake. Lakini kwa sababu amekuwa rais sasa, usipoanza na mama na ule udokta feki ule, unataka maneno. Sasa kwa katiba ya nchi yetu, kwa katiba ya nchi yetu, nataka nizungumze kwa nini tunazungumzia Uzanzibari wake, kwa sababu na hili limekuja kuja sana. Kwa katiba yetu huwezi ukawa rais kabla hujajitambulisha wewe ni Mtanganyika au ni Mzanzibari. Na huwezi ukawa makamu wa rais bila kutuambia kwanza kwamba wewe ni Mtanganyika au ni Mzanzibari. Magufuli alipokuwa rais, mama huyu anayesema tumuite mama, Mama Abdul, Alisema yeye anastahili kuwa makamu wa rais kwa sababu ni Mzanzibari, Magufuli ni Mtanganyika. Sasa amekuwa rais, yeye Mzanzibari amekuwa rais, Dr. Mpango ni Mtanganyika. Ndivyo katiba yetu ilivyo. Lazima utuambie wewe unatokea upande gani ndio uwe na sifa ya kugombea urais au wa kuwa makamu wa rais. Hilo la kwanza. La pili, ukiwa rais wa Jamhuri ya Muungano, ukiwa rais wa Jamhuri ya Muungano, bila kujali umetokea Zanzibar au umetokea Tanganyika, unakuwa rais wa Tanganyika. Mmenielewa hapa? Ukiwa rais wa Jamhuri ya Muungano, bila kujali umetokea wapi, umetokea Tanganyika au umetokea Zanzibar, kwa sababu tu ni rais wa Jamhuri ya Muungano, unakuwa rais wa Tanganyika. Zanzibar ina rais wake, Tanganyika rais wake ni rais wa Jamhuri ya Muungano. Akiwa Mzanzibari anakuwa vile vile rais wa Tanganyika. Ndivyo muungano ulivyo, ndivyo katiba ilivyo ya nchi hii. Ukiwa rais wa Tanganyika, kama unatokea Zanzibar, unakuwa na mamlaka juu ya mali za Tanganyika, unakuwa na mamlaka juu ya ardhi ya Tanganyika, juu ya madini ya Tanganyika, juu ya mafuta ya Tanganyika, na juu ya pesa za Tanganyika, na misitu ya Tanganyika, na hifadhi za wanyamapori za Tanganyika. Na kwa sababu unakuwa na mamlaka hayo, unaweza ukauza, unaweza ukagawa bure, unaweza ukafukuza watu, unaweza ukanyang'anya watu, kwa sababu ni rais wa nini? Wa Tanganyika. Huyu mama Abduli, huyu mama Abduli hana uwezo kwa katiba ya nchi hii, hana uwezo wa kugawa eka moja Zanzibar, hana uwezo wa kugawa eka moja Zanzibar, pamoja na kwamba ni rais wa Jamhuri ya Muungano na ni Mzanzibari, lakini kwa sababu ni rais wa Tanganyika anaweza kugawa ardhi za Tanganyika kwa mtu yeyote anavyotaka. Na hivi tunavyozungumza, ameshagawa hekta milioni 9.9 za hifadhi ya misitu za Tanganyika kwa kampuni ya Dubai inaitwa Blue Carbon LLC ya Dubai. Hekta milioni 9.9 ni maeneo makubwa ajabu. Ameagawa kwa hao Waarabu wa Dubai kwa sababu ni rais wa Tanganyika, na urais wa Tanganyika ameupata kwa sababu ni rais wa Jamhuri ya Muungano. Kwa tunapozungumza haya anayoyatenda, tunazungumza kwa sababu yana athari kubwa kwa maisha yetu, kwa sababu ni msimamizi, ni mmiliki actually, katika hali halisi ni mmiliki wa ardhi hizi. Vitu vyetu vya huku vyote viko chini yake. Amegawa uwanja wa ndege wa Kia kwa kampuni ya Oman, kampuni ya serikali ya Oman inaitwa Oman Airports Management. Amewapa uwanja wa ndege wa Kia na maeneo yote yanayozunguka ule uwanja ambayo hayakuwa maeneo ya uwanja, na imebidi serikali, mapolisi hawa na ma-DC na watu wengine wa serikali, kwa sababu ya amri yake, Wameenda wamebomoa vijiji 9 vinavyozunguka maeneo ya KIA na kuwafukuza wale watu. Watu wanalala nje, wazee, watoto, kina mama, kina baba, kwa sababu Samia Suluhu Hassan huyu Mzanzibari vile vile ni rais wa Tanganyika, na haya mambo yote ya Tanganyika ni ya kwake. Sijui kama mnanielewa. Anafukuza Wamasai. Tunafahamu, tumezungumza sana ya Wamasai wa Ngorongoro na Loliondo. Wanafukuzwa, wanapelekwa kilomita 547 Handeni, Tanga. Na huko wanakopelekwa watu waliokuwa wanakaa maeneo yale wamenyang'anywa ardhi zao ili hawa Wamasai wawekwe pale. Ngorongoro na Loliondo zipewe Waarabu, wajenge mahoteli, wawinde wanyamapori, watengeneze pesa.